Of shifting and lifting, oh God. Be an evening of enlightening. In the mighty name of Jesus, we worship and we love you. We give you glory. We worship you, mighty God. Speak to us with your voice. I pray, King of glory, giving us simplicity that we may understand your perfect will of God such a time. I worship you. Help us, Lord, to know what season and takes for each one of us. That none of us will miss the timing of his visitation. That none of us, Lord, will miss his blessing. In the mighty name of Jesus, I beseech you, Lord, have mercy, help us. Oh, we worship you. Thank you for us. Receive all the glory. You will make a way even when there seems to be no way. Be glorified. Be magnified forever. We worship. Oh, we worship. Oh, we worship. Oh, we worship. Oh, we worship. You make a way.
You made a way. When I was against the wall, and it looked as if it was over, you made a way. And it's standing here only because you made a way. You move mountains, you cause walls to fall with your power. You perform miracles. There is nothing that is impossible. There is nothing only because you made a way. You move mountains, you cause walls to fall with your power. You perform miracles. There is nothing that is impossible. There is nothing only because you made a way.
And God make a way where there seems to be no way.
Make a way where there seems to be no way. Was west, we cannot see. You will make a way for me. You will be my God. Holy Ghost into His Son. With our strength, no today. He will make a way. He will make a way.
Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Nasema atafanya njia kwa maisha yako. Hata mahali ambapo kunakaa hakuna njia, kutakuwa na njia majira haya. Nasema haya majira, huu mwezi kabla hujaisha, kutakuwa na njia. Hata mahali kunakaa hakuna njia, God will make a way for you. Hata ikionekana umefika mwisho kwa ukuta, utasimama imara na useme hapa nimesimama sababu alifanya njia. Na sababu Bwana ametunenea, hatuna shaka tutasimama neno lake na litatimia 100% kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Asante kwa Bwana wabariki, wapigie kwa makofi mazuri. Hawa ni wa kimataifa. Nasema wakionekana kama ndio wanafifia, Bwana anafanya njia. Wakionekana kana kwamba wanakaa kwa wanyonge, Bwana anawainua tena. Na hivyo ndivyo itakuwa kwa maisha yako. Wakati watu wanaona kama unadidimia, ndio itakuwa ni maeneo ya kuinuliwa zaidi. Amen. Glory to God. And God is able. Want to go. Mpe hiyo verse. Acha tuanze nyuma kidogo. Nyuma kidogo. Ehe. Inasemaje?
Verse 6 nasemaje? Verse 6 nasemaje? But this I say, he which sows, tuanze hapo. 1, 2, 3, go. But this I say, he which soweth sparingly shall reap also sparingly. And he which soweth bountifully shall also reap also. Every man according as he purposeth in his heart, so let him give, not grudgingly or of necessity, for God loves, and God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Makofi mazuri kwa Bwana. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Winfred na Mama Rita Lai. Tuweke makofi yetu pamoja kwa baraka ya wazazi. Na wewe ambao umefika kwa nyumba ya Bwana, uko mahali pasawa, utabarikiwa. Pigia Bwana makofi sababu hiyo jirani. Amen. Naweza muonyesha mahali pazuri ya keti, tushiriki neno la Bwana pamoja na tutabarikiwa. Oh Jesus, thank you so much. Asante Bwana. Oh. I am your rock. I am your rock. To the day you will come. Jesus. Numbers chapter 16. Numbers 16 verse 9. Numbers 16 verse 9. Nataka nifundishe kitu leo. Acha tuanze tu verse 1. Acha tuanze verse 1. Inatuonyesha, tunaweza soma. Ehe, go.
Now Korah.
Numbers chapter 16 verse 1. Ehe. Now Korah the son of, utupatie translation number NKJV itatufaa. Ama ndio hiyo?
Hiyo ni KJV.
Okay, tusome. Now Korah the sons of, tusome, go. The son of Levi, Dathan and Abiram, the sons of Eliab, and On the son of Reuben, took men. Verse 2. And they rose up before Moses with certain of the children of Israel, 250 princes of assembly, famous in congregation, men of renown. Verse 3, they gathered themselves together against Moses and against Aaron, and said unto them, Ye take too much upon you, seeing all the congregation are holy, every man, every one of them, and the Lord is among them. Therefore, then lift ye up yourselves above the congregation of the Lord. And Moses heard it, and he fell upon his face. And he spoke unto Korah and unto all his company, saying, Even tomorrow the Lord will show who are his, and who is holy, and which cause him to come nigh unto him. Even him whom he has chosen will he cause to come nigh unto him. Do this, take your censer, Korah, and all his Censer Korah and all his company, and put fire them, and put incense in them before the Lord tomorrow. And shall be that the man whom the Lord does choose, he shall be holy. Ye take too much on you, thou sons of Levi. And Moses said unto Korah, Hear, I pray you, sons of Levi, seeth it but a small thing. Verse 9, you can underline. Seeth it but a small thing unto you that God of Israel has separated you from the congregation of Israel to bring you nigh to himself, to do the service of tabernacle of the Lord, and to stand before the congregation of the ministers and minister unto them. Verse 10, and he has brought thee nigh to him, and to all the brethren, son Levi, with you, and seek ye the priesthood also. Verse 11, so for which cause both thou and all thy company are gathered together against the Lord. And what is Aaron that you murmur against him? Verse 12, you can underline. And Moses sent to call Dathan, Abiram, and sons of Eliab, the sons of Eliab, which we will not, sorry, which said, verse 12 tusome,
And Moses sent to call Dathan and Abiram,
and Abiram, sorry, the sons of Eliab.
the sons of Which said, We will not come up.
Umeona? Wameitwa na Musa wakamwambia hatukuji. Verse 13. Ma tusome 15. Acha tusome tu 13. Is it a small thing that thou hast brought us up out of the land of that is flows with me? Sorry. Is it a small thing that thou hast brought us up out of the land flowing with milk and honey to kill us in the wilderness? Except thou make thyself altogether a prince over us. Nataka uangalie verse 13 keenly. Wanamuuliza, ni jambo rahisi umetutoa kwa nchi ambayo imejaa maziwa na nini, ili utuue wapi? Jangwani. Kumbuka wanatoka Misri. Misri ilikuwa na maziwa na asali. Lakini sasa angalia vile wanasema ile wanapelekwa ndio, lakini wanauliza hivyo. Moreover, thou hast not brought us into the land that flows with milk and honey, or given us the inheritance of fields and vineyards. Will thou put out the eyes of these men? We will not come up. Next verse. Tusome pamoja verse 15.
And Moses was very wroth.
15, 16, 17, sisi wote.
And Moses was very wroth, and said unto the Lord, Respect not thou their offering. I have not taken one ass from them, neither have I hurt one of them.
You can underline verse 15. 16. And Moses said unto Korah, Be thou and all thy company before the Lord, thou and that and they and Aaron tomorrow, and take every man a censer, and put incense in them, and bring ye before the Lord every man a censer, 250 censers, thou also and Aaron also, each of you a censer. Ningependa nisome verse 30 na 31. But if the Lord makes a new thing, and the earth opens her mouth and swallow them up with all that appertain unto them, and they go down quickly into the pit, then you shall understand that these men have provoked the Lord. And it came to pass, as he had made an end of speaking all these words, That the ground cleft asunder that was under them, and the earth opened her mouth and swallowed them up, and their houses and all the men that appertained unto Korah and all their goods. May the Lord bless the reading of his word. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Kama ningesoma andiko ingine, ningesoma Jeremiah chapter 48 verse 10. Na ningependa nipe ujumbe kichwa kwamba it is not a light thing that the Lord has chosen you to serve him. Kwamba si jambo rahisi kwamba Bwana amekuchagua ili umtumikie. Maandiko inasema many are called but few are chosen. Na ningependa tujifundishe mambo kadhaa, sababu maandiko inasema mambo yote ambayo yalitendeka yalitendeka tujifundishe nayo, kwamba kile kilitendekea wengine naweza tukakiangalia na tukajifundisha. Ni mtu ambaye ana hekima ambaye anaweza ona jambo. Najua mtu mmoja nasikia hii story kwamba walikuwa watu wawili, na huyu mmoja same father same mother, na huyu mmoja familia yake ikawa na amani sana, na ingine naye alikuwa ni vita kila wakati. Na wakaitwa wakaulizwa, mmekuzwa na baba mmoja mama mmoja, what is the difference? Yeye akasema mimi ni first born, niliona mama akichapwa na baba na mimi that nikasema like father like son. Naye mwingine akasema na mimi I observe the same na nikaichukia, that's why I love my family. Na kwa hivyo watu wawili wanaweza wakaona kitu kimoja na wakasoma two different lessons. Na hiyo maandiko inatuambia kwamba yaliandikwa yote ili tujifundishe, lakini naombea kila mmoja wetu kwamba tutajifundisha ile iko positive, kile ambacho hakifai we eliminate, na kile ambacho kinafaa we embrace. Amen. Na kwa hivyo ningependa tumia haya maandiko, imesoma kwa urefu hivyo ndio sisi wote tujifundishe tu kwa urahisi na tushike. Ukisoma chapter 14 on the same book utapata kwamba ni baada ya watu kuleta ripoti, ni baada ya kutumwa na Musa, ni baada ya kutumwa na Musa. Angalia hapa, iko interesting. Ni baada ya Musa kuambia watu, njoni 12 people from each tribe, mwende mpeleleze nchi na mtuletee matokeo. Na maandiko inasema they went na wakapeleleza nchi, na in 40 days they came back. Lakini hebu angalia simu, nataka uniangalie kitu hapa. Nafikiri kuna internet. Wakatumwa wakapeleleza nchi. Niangalie how long it takes from Egypt to Israel. Hebu Google hapo tupate matokeo tuone. Na kwa hivyo wakaenda 40 days na wakarudi. Na waliporudi, maandiko yanasema wote walileta ripoti. Kila mmoja alikuwa na ripoti. 12 of them walienda wote wakaona nchi yote. The same waliona wote. Lakini wakati wa kuleta ripoti, kila mtu alileta ripoti yake tofauti. 10 wakawa wanatali, inaitwa kutali. Zile za ni tally, nimeitamka vizuri. 10 wakawa information yao inafanana na majority wanaweza onekana wako right, lakini wawili wakawa na tofauti, wakawa wameona, hawajaona kile wengine wameona, wameona the same thing, lakini hao wameangalia macho imani, ama wameamini kile Bwana amesema, wametiisha. Unakumbuka ile maandiko nilisema, wametiisha mawazo yao ili they have cut down every imagination ambayo inajiinua kinyume na kile Bwana anasema. Lakini hao wengine wameangalia wakasikiza mawazo yao, lakini hao wamesema hata kama tumeona hivi, kile Bwana amesema. Tunajua huyu Bwana alisema atatoa Misri, ametutoa Misri. Alisema atatufikisha, atatufikisha. Wanakumbuka Bwana alisaidia tukavuka mto, tukavuka Red Sea, hata hii ingine atatuwezesha.
Wakajua Bwana aliwahukumu wa Misri. Maandiko inasema hivi, kama utakuwa mtiifu, anasema yale magonjwa ambao niliwafinyilia wa Misri nayo hayatakujia. Alafu sasa ni muhimu utajua hayo magonjwa ni gani. Moja ni skin disease, ni boils. Kwa hivyo kuna mambo mengine yakitutokea, huo unafaa ujiulize inatoka wapi? Je, ni ya shetani ama ni Mungu ameniafflict? Kwa hivyo mengine Mungu anatuonyesha anaweza akaafflict watu, na mengine unaangalia nje. Nilikwambia, unajua mimi wasioneange aibu vita za kwangu, na hiyo ndio nakwambianga hata usionee za kwako. Wakati nilikuwa nang'ang'ana na TB nikafungua mstari mmoja kwa Deuteronomy, nikasema na hizi laana zitakuandama. Nikamuuliza Bwana, hii ni laana hii? Na nikaiombea, nikapigana nayo nikiwa this is a curse, my life should never manifest a curse. Sasa wajua ni wahubiri wachache wanaweza kuambia mambo mengine ni curse sababu, lakini mimi nakwambia because I went through it. Kwa hivyo hata kama unapitia hiyo, you can break, you can fight, ukatokea. Mwenye hajapitia hana hiyo authority ya kukwambia hivyo, atahukumiwa sana, si ni kweli? Lakini usijali, sababu zote ni vita na kila mtu anafaa pambane ashinde. Na kwa hivyo maandiko inatuambia hivi kwamba baada ya kuleta ile report, 10 of them wakaleta ambao ilivunja watu moyo, na wakasema tunarudi Misri, wakasema tutafute kiongozi ataturudisha. Kwa hivyo hii safari tayari wameikatiza, wameiua, wameua imani, kila kitu ambacho Bwana ameongea wameerase kulingana na ile ripoti wameleta. Je, kile ambacho walikuwa wamesema ni kweli? Yeah, they were right. People were giants. Nchi vile walikuwa wameelezea ni nzuri na matunda iko na asali, ni kweli, lakini watu ambao wanapima nao hawawezani kuangalia na macho. Lakini hali ikiwa inakaa reality, kile unahitaji kusema Bwana naye anasema nini? You don't confess what you see. It is what the Lord is saying you should stand with. Sema amen. Hali inaweza kaa inaonyesha kinyume. Wakati Abrahamu anafika kwa ile nchi ambayo Bwana amemwambia toka Mesopotamia, mahali ambapo ustaarabu ulianza, mahali ambapo kilimo kilikuwa, ambapo nyumba ni za mawe, alimpeleka kwa desert. Na kile alipata nacho ya kwanza ni kiangazi, na akasikia watu wanaenda Misri, akasema hata mimi basi tuende huko. Hii Misri nayo nafikiri iko na baraka zake za aina yake, yaani inajua kuvutia, iko na hiyo tendency ya kuvutia, inavutia Ibrahimu, uzao wake baadaye utajipata kule, lakini Mungu ni wa ajabu, bado anawakomboa. Hebu acha tusemezane kidogo. Mtu wa kwanza kwenda Misri akiwa ametoka Kanani ni Abraham, si ni kweli? Baadaye kukawa na kiangazi na Isaka akaambiwa na Bwana asifanye nini? Asiende. Na alipotia akapanda, tunaambiwa that same year alivuna na akaanza kuwa mkuu na akawa mkuu zaidi mpaka wakamwonea wivu. Huyo ni Isaac. Sasa Yakobo, his son, hiyo ni third generation, si ni sawa? Ndio watoto wake wanajipata huko Misri. Nini ambayo inatendeka? Kuna cycles zinajirudia. Cycle ya kiangazi imekuwa wakati wa Ibrahimu. Cycle imejirudia wakati wa Isaac, Mungu akamwambia usiende. Wakati wa Yakobo kukawa ni kama kuna kangapu kidogo, lakini ikajirudia wakati ni sons wenye wako pale. Na wakati imejirudia hivyo, kwa hivyo kuna mambo ya kuna tendency ya kujirudia. Kuna mambo mengine ukiangalia ni mpaka wewe uinuke usimame na useme hii haitajirudia tena. Tulisoma no affliction never rise a second time. Na kwa hivyo sababu Mungu alikuwa amesema do not go kwa Isaac. Wakati wana wa Yakobo wameenda, although somehow God works all things Together for good. Na pia ilikuwa imetabiriwa, ndio maana unaona yale mambo mengi, it was so chaotic hata kutoka pale. Anyway, acha turudi kwa maandiko yetu. Kwa hivyo baada ya wapendwa kutoka kupeleleza nchi, umefika kwa Google inakwambiaje?
By plane, the first direct flight from Tel Aviv to Cairo takes about 1 hour 5 minutes.
Kwa hivyo kutoka Cairo to Tel Aviv, hiyo Cairo ni capital city ya wapi?
Cairo in Egypt.
Ya Egypt. Na Tel Aviv ni ya wapi? Ndege moja inachukua how long?
1 hour 25 minutes, the fastest direct flight.
The fastest 1 hour 5 minutes ni hapa na Nairobi inachukua how long?
45 minutes.
45 minutes. Kwa hivyo ni kuambiwa ni mbele ya Nairobi either kidogo ama Kisumu, hapa na Kisumu. Kwenda Nairobi na kurudi. Kwenda na kurudi.
Mm.
Sasa that was the distance.
Inasema
Na kama ni gari, eh? Kama ni gari, eh.
inasema inasema hivi.
Inasema by walking, kutembea kwa miguu ilichukua 2 to 4 weeks. 2 weeks ni 14 days in ordinary travelers, caravans. Kuna watu walikuwa wanatembea distant traders. Ndio kuna kitu tulifundishwa hapa tukaambiwa kuna watu wanajulikana, ukienda unapata nafanya matairi, jua vile utamsalimia tu. Ama ukijua distant travelers alikuwa anatumia wiki 2, na kama ametembea akiwa mnyonge mnyonge ako na nini 4 weeks. So that was the distance, 14 days maximum, 4 weeks. Na hiyo ndio ilikuwa safari. Na hiyo safari ambayo inatoshana hivyo 2 weeks, kuna watu walichukua 40 years sababu ya kutoamini kile Bwana anasema, sababu ya watu ambao walikuwa ni viongozi wao waliongea kinyume na wao wakaikubali, wakasikia, wakapokea. Sikia, kila ambacho unaambiwa na yeyote, nimekuja kukuambia mpendwa, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Unaweza ukaambiwa jambo na ikawa ni kikwazo chako kimepandwa pale. You were innocent, lakini sababu umepokea ile neno na ikaingia kwa moyo wako, inakuwa ndio itakuzuia kufika hatima yako. Ndio kila mara nakwambia chunga sana nani ako karibu na ukiona kila anambia ni tofauti, anza kumuondokea. Na kwa hivyo maandiko yanatuambia walipoleta ile ripoti, wawili wakiongea tofauti, wale wengine wakaongea kuwapiga mawe. Bwana akakasirika akaongea. Na Bwana alipoongea aliwaambia nyinyi 40 days, 40 days for 40 months, for 40 years. Kila siku mwaka, kwa sababu mmekataa kusikia neno la Bwana. Na akaendelea, maandiko yanatuambia kile kilifanyika, hao waliwahukumu, they died of the plague. Tauni ikawapiga, the 10 they died. Na kwa hivyo baada ya pale chapter 15, chapter 16, Musa anaelezea mambo. 16 kukainuka watu ambao waliwashwa na vile Bwana alihukumu hao wengine. Na ile ambacho walianza kuongea, waliongea kinyume. Aongee kinyume na Mungu. Mungu ndiye amewaconsume. Lakini wale ambao wameinuka wameanza kulaumu Musa, sababu ndio wanaweza ona. Na wakamwambia you take so too much of yourself. Wakamwambia unajifanya sana, unajichukulia mengi zaidi wewe. Akamwambia hao watu wote they are holy, ni watakatifu. Mbona unajifanyia mambo? Maandiko yanasema Musa alivunjika moyo na akaanguka mbele za Bwana. Na akawaambia jambo kwamba kesho kama mimi mnaona najichukulia, Bwana mwenyewe ataamua hii kesi. Akamwambia kila mtu achukue chetezo. Hawa watu walikuwa wamepewa nafasi. Wamepewa nafasi ya kumtumikia Bwana. Wamepewa nafasi ya ukuhani. Wamepewa nafasi Lakini badala waone kile ambacho amepewa akimbia na leni yake, alianza kuona Musa. Aliingiwa na roho ya kulalamika, roho ya kukosoa Musa. Kabla hajaingiwa na hii roho, hawakujiuliza huyu Musa ametoka wapi na Mungu. Wakaanza kumuonyesha jinsi wanajua mambo. Wajua alikuwa amesomea shule ya slaves ya Egypt, naamini. Lakini Musa alikuwa amesomea ya ikulu ya Egypt. So walikuwa na different concepts. Hawa kuna kile ambacho wanaongea na ni they garnered. Na wote pia Bwana amewapea nafasi, lakini badala ya kutumikia Bwana wakaanza kuona Musa ni kama anafanya mambo mengi. Na hii ministry ni burdensome. Maandiko inatuambia when he cried to the Lord because the Lord has not been able to bring. Wakamwambia umetutoa nchi ambayo ni asali na maziwa na hujatupeleka ile ambayo ni asali maziwa umesema. Au hujagawanyia watu kile chote wanasema kinakaa ukweli. Lakini je, nini imetendeka? Si Musa amehukumu? Si Musa amesema 40 years? Si Musa amesema hawatafika wale wote ambao wameamini, wote ambao walitoka Misri. Ni Mungu mwenyewe. Na kwa hivyo kile ambacho wanasema hujafanya kinakaa ukweli. Ni kweli hajawafikisha, lakini safari bado si wanaendelea. Ni kweli hajawanganyia, ilikuwa ni ahadi, lakini makosa yake iko wapi? Ama ni nani ame? Na kwa hivyo wakati ambao wanasema haya mambo, in other words, ni kuambia congregation, our leaders fail, let's go back. Na kwa hivyo haya mambo yote ambayo wanaona kama wanalaumu Musa. Najua wakati Israel walimwambia, walisema tunataka mfalme ambayo tunaweza ona. Samuel alienda mbele za Bwana akamwambia they have rejected me. Mungu akamwambia asi wewe wamekataa, ni mimi wamekataa. Na maandiko inasema yule ambaye atawapokea atawakataa amenikataa mimi. Ili pa Yesu anawatuma anawaambia nenda mhubiri, na yule ambaye atawakataa amekataa mimi, na si mimi amekataa, amekataa yule ambaye amenituma. Kwa hivyo mara nyingi watu huwa wakiona wanaona mtumishi wa Mungu ama pastor wanaweza wakamrate, lakini it goes beyond. Huwa yule ambaye maybe wamemweka level fulani kulingana na our limited understanding. Acha nijiweke mfano, lakini si wewe. Mimi nikisimama hapa niseme jambo, watu wengi waipokea tofauti. Wengine, acha nikwambie kitu moja very terrible. Nilisimama hapa ile wiki ambayo nilitoka leave, na wakati nisimama kuhubiri, mama mmoja alikuwa ameingia akatoka, lakini akifika pale nasikia Roho wa Bwana akiniambia huyo alikuwa mgonjwa na amekosa uponyaji. Nisimama tu hapa nikasema thank you Lord Jesus, na nikaendelea na maandiko na kuhubiri, sababu hiyo uponyaji si kitambi inaleta, ni Mungu mwenyewe, na Mungu anajua kanisa. Maandiko yanasema to the church of Philadelphia, to the church of, to the angel of that church. Kila kanisa yule pastor ako hapo, Mungu ndiye anatumiaga, na huenda asifanani, and I like that. Jua tulikuwa tunapaka rangi hapa ndani, lakini yule alikuwa anapaka akamwambia mwenzake, alimwambia nini? Alimwambia pastor, na huyo akimaliza muombe wokovu. Akamwambia yeye. Alipoambiwa mimi ni pastor akanicheka. Akasema mbona una kitambi? Nikamwambia usijali. Akasema pastor bwana kitambi bwana. Sasa anyway tulifanya kazi vizuri na mwishowe tuliomba na akaokoka.
Alikuwa anaona kama ni jokes. Anyway, nilikuwa naelezea jambo kwamba mtu akipuuza yule Mungu ameweka pale, wala huwa si mimi kwa mfano, huwa ni yule ambaye na represent mpaka mwenye ametuma, na hata si huyo pia, ni yule ambaye Mungu amemtuma zaidi. Na so ni muhimu kanisa ama kila mmoja ujue, hata ukiona amelemaa, jua Mungu alimweka pale na sababu. Amen. Na kwa hivyo maandiko yanasema huyu Musa, unajua maandiko yanasema alikuwa ni kigugumizi. Pengine ndio yaweza kwa sababu moja watu walimreti. Na walipomreti, maandiko yanatuambia walipomuongelea, akawaambia kwamba Bwana mwenyewe kesho, akawaambia kesho kila mtu atokezee na chetezo chake, na tutasimama mbele za Bwana. Bwana atajidhihirisha ama atahukumu. Na maandiko yanasema wakamwambia, alipowaambia tokeni, wakamwambia we will not come up. These people are very arrogant. Wakamwambia hatutakuja. Hivyo ndivyo watu wengine waambia pastor, anaitana wanasema hatutakuja. Onda wakati mwingine hata wasiseme na mdomo, lakini njoo evening service. Najua wewe maliza kuongea. Njoo kesha. Njoo. Lakini mimi nakuja kushawishi kila mmoja wetu ya kwamba Bwana amekupea nafasi ya kumtumikia, usichukulie kama jambo rahisi. Hata kama inakaaje hiyo nafasi, usiwahi trivialize ile nafasi Bwana amekupea. Niliambia wapendwa hapa hivi, hata nikija hapa ibada nimechelewa, pengine hakuna mtu ataniuliza, lakini all of us, nyinyi ni washahidi. Unaweza ukahesabu ni siku ngapi nimekuja hapa nimechelewa kwa ibada zote, ama umefika hapa ukanipata nimechelewa tangu hii kanisa ifunguliwe. Hakuna mtu atanisukuma. Lakini as I do it, jambo moja najua, yule ambaye ananimonita ni Mungu mwenyewe, ama yule ambaye naweza nikasimama mbele yake nitohukumu. Ya watu iko lakini iko limited, lakini ya Mungu mwenyewe ambaye tunatumikia inakuwa ndio ya kwanza, na Mungu ndiye hakimu. Maandiko yanasema ndiye anainua mmoja, na kile ambacho ataangalia ili kuinua, number one, faithfulness. Umekuwa mwaminifu kwa kile kidogo amekupea, no matter how small it is. Kama utakuwa mwaminifu, you just qualify, you become a candidate. Acha nikwambie jambo, Mungu hapa hivi tunaongea, anaweza akainua mtu wa chini sana, a steward ama mtu wa kufagia. Hata hii miezi tunasema mitatu natabiri, unaweza ukasema ukawa unaangalia ukasema ni fulani fulani, lakini Mungu akainua mtu ambaye hafanani from zero na akamuinua zaidi, sababu huwa anaangalia uaminifu, na akaacha mwingine ambaye anakaa kufanana kabisa, si mwanadamu, na atumii zile formula ambazo nafikiria. Anyway, hii imezima ama imekuwaje? Maandiko yanatuambia alipoita wakamwambia hatutakuja. Lakini sikia, si yeye anaitana, pia ni Mungu. Akisema hivyo Mungu anasikia. Na maandiko yanatuambia hivi, Musa akaomba ombi moja, akamwambia Bwana, hata maombi yao usiyasikie, hata wakikuita usisikie maombi yao. Hiyo ni maombi hatari sana. Yaani kumwambia Mungu akiomba usisikie. I beseech thee, let thy power according to them. Musa akamwambia hata maombi yao bado usiyasikie wakiomba. Yaani wakiomba ache kuwekelele. Wajua maandiko yanasema rebellion ama rebellion inaitwa Kiswahili kuasi, eh?
Kaidi.
Ehe. Ni sawa, inafananishwa na nini? Na dhambi ya uchawi. Na kwa hivyo wakiasi hivyo, wakionekana kuasi jinsi hivyo, wakitokea mbele za Bwana, Bwana anaona huyu ni mchawi amesimama mbele zangu, na anasema suffer not a witch to live.
Wakati Mungu alimwongelesha Samueli akamtia mafuta Sauli. Sauli wakati wa kufanya kazi ile ambayo Bwana alikuwa amemwekea afanye, alipokataa kufanya jinsi Bwana amemwelekeza. Na unajua instructions ni muhimu sana, kwamba go, enda uwe kila kitu. Maandiko yanasema kwa ile harakati akaingia kwa majaribu ya hata hawa ni wanono sana, usiue hao, weka kando, weka kando, hao ni wanono. Nafikiri alikuwa anataka nyama. Na akiulizwa Samueli akamwambia, utambui tunatoa sadaka kwa Bwana. Mungu hataki sadaka ya maadui, anataka ile sadaka ambayo inatoka kwako. Na kama angekuwa anataka sadaka, anasema ng'ombe wote wa milimani, cattle in a thousand hills, milima maelfu na maelfu imejaa mifugo wake. Na anasema hata ndege wote wa milimani anawajua. Anasema kama angekuwa na njaa angeendea hao kwanza. Sasa nikuonyeshe jambo. Alipomwambia hivyo, Mungu akamwambia utiifu ni bora kuliko sadaka ama dhabihu ya kuteketezwa. Akamwambia rebellion, kutotii sawa na dhambi ya uchawi. Kwa hivyo ya kwamba hajasikia, na angalia, anaulizwa swali, wajua kuna nafasi kila Mungu anapea ya kutubu, mtu aone makosa yake, lakini kama mtu hajaona, hajapata nafasi ya kumwambia Bwana nimekosa nisamehe, judgment huwa inangojea ama hukumu. Na wakati ambao alianza kubishana, akiulizwa umefanya, akamwambia nimefanya kazi yote, praise the Lord. Sasa na hiyo sauti nasikia ya kondoo ni ya nini? Akaanza kujustify the mistake. That is the worst. Mungu akasema nimemkataa. Ukiona mtu amekataliwa na Mungu, hata dhabihu yake imekataliwa. Na Samueli sababu alikuwa na ile moyo ya kuplead, alianza kuomba maombi. Nikwambia nitakufundisha types of prayer. Kuna maombi inaitwa prayer of intercession ambayo unaijua. Kuna maombi inaitwa the prayer of faith ambayo unaijua, ambao ni maombi ambayo ni ya kuleta matokeo. Nitakufundisha hizo zote hivi karibuni. Kuna maombi mengine inaitwa corporate prayer, kuna ingine inaitwa prayer of dedication. Akaanza kumwombea prayer of intercession, ya kumwombea mbele za Bwana, ya intercession ya kuombea wengine. Na wakati anamuombea, sijawahi ona maombi ya intercession yakataliwa, lakini naona hapa mara ya kwanza. Mungu akamuuliza, what are you doing here? Unafanya nini hapa? Kwa nini umelala usiku mzima ulali unaomba? Kwa nini unamuombea Sauli? Akamwambia, seeing I have rejected. Mwambie amka hapa, nimemkataa huyu. Siendelee kumulilia tena. Hivyo ndivyo wakati inafanyika watu wakidishonor kile ambacho Bwana ameheshimu, Mungu anawakataa. Amwambia nimemkataa, mwache. Na akampa maagizo, akamwambia go to the house of Jesse, I provided my a king, someone after my own heart, mtu ambaye ako na moyo wa kuvunjika. Sasa acha nikuonyeshe mambo kadhaa. Huyu Daudi ambaye ameambiwa hivyo, Mungu akimwangalia akisema huyu a man after my own heart. Lakini huyu Daudi ako na mistake nyingi sana. At one point atafanya mambo maovu. He will sleep with Uriah's wife. At one point he will kill Uriah. Atakuwa ni muuaji. Lakini hiyo itamuweka mahali pamoja. Ameanguka mistake, amemlilia Bwana, Bwana amemsamehe. Lakini watu hawezi wa kila mara wakimwangalia, huyu ni muuaji, huyu ni mtu mwovu sana. Lakini Bwana anasema a man after my own heart. Sababu ni mtu ambaye anabondeka na kumwambia Bwana nisamehe. Bwana amemuita akiwa anajua amejaa hayo mistake zote. Na kwa hivyo maandiko yanatuambia, akamwambia usiendelee kumulilia tena, nimemkataa. Sasa nikuonyeshe jambo. Watu, kwa nini Mungu amemkataa huyu Sauli? Ni kwa sababu ameshindwa kufanya ile kazi ambayo amemwambia sawasawa na maagizo.
Maagizo ya Bwana wakati mwingine huenda yasi make sense in our mind. Wakati anasema sanduku ya ngano itatengezwa hivi, haitatumiwa misumari, lazima ni lazima ifuatwe mia kwa mia. Haina chenga, haina creativity, haina nini. Itatengezwa bila misumari sawasawa na maagizo. Itatengezwa urefu pana sawasawa na maagizo. Maandiko yanatuambia Mungu akamwambia nimemkataa. Hivyo ndivyo inafanyika. Watu kila ambacho Bwana amewawekea ama amewapea wafanye, wakitrivialize ama wakichukulia jambo la rahisi la mzaha kumtumikia Bwana. Ile nafasi Bwana amekupea, sikia mpendwa, ile kazi unafanyia Bwana fanya kwa bidii na usikubali jambo lote likuondoshe, sababu likikuondosha huwa kuna substitute ambaye amevaa tracksuit ana warm up na hafanani. Wewe unafikiri anafanya tizi. Hata wengine usimuone, anaweza kuwa hata ako mbali, but he's warming. Na substitute are always, kila wakati wapo. Nilikwambia hivi, kwa ulimwengu kila mara Mungu anaangalia, anaita mmoja. Some of them are generous, anawaita nyumbani. Wengine wameretire, wengine anaona hawa vile wanaendelea hawatatoboa. Akiwaita huwa hiyo nafasi inabaki inahitaji substitute. Wengine mabilionea anawaita, hiyo nafasi inahitaji substitute. Wengine ni kazini anawaita all over the world, na akiwaita hiyo nafasi ikibaki, ni nani amelipa gharama ya kutosha in the realm of the spirit anaweza fit, ndio wanaingia pale. Na kwa hivyo ni wakati ni substitute yupi ambaye amefanya zoezi ya kutosha anaweza fit, ndio anapokeanga ile nafasi in the realm of the spirit. Na huyo substitute anafananaje? Anafanana na wewe wa Nyali West. Wakati unarauka hapa Morning Glory, you are warming up. Wakati ambao unakuja ibada unasikia neno la kulitenda, you are warming up. Somebody will be replaced. In the realm of the spirit, in the realm of the spirit, jambo linatendeka. Bwana anakuingiza kwa njia hukuijua, kwa sababu hiyo nafasi iliondoka mtu na ukamsubstitute. Amen. Lakini naomba Bwana akusaidie, hautakuwa substituted. Wewe unajua kuna hiyo ilikuwa inaitwa, kuna hiyo hesabu ilikuwa inaitwa elimination. Yaani kueliminate ni kuondoa, lakini haiondolewi kiolela holela, inaondolewa kimpango. Elimination by ni kwamba inakuwa ni hesabu step 1, step 2, kila mtu anakubali tumefika hapo. Kumbe something is happening. Elimination is happening. Kitambo tufika hapa mwisho, utapata ile mambo yote ilikuwa kule, X zote zilikuwa 10, imebaki moja. Hizo zingine nini imefanyika? Elimination by substitution ama why? Na kwa hivyo hivyo ndivyo inafanyika kwa ufalme. Mungu akiona huyu ametrivialize kazi yangu ama kile ambacho nimempea afanye haifanyi, Mungu anatafuta substitute, sababu kazi ya Mungu haikosi na haitawahi kwama. Ama kile Bwana amekupea, kama utafanyisha kazi another. Nakumbuka Judas Iscariot, maandiko inasema another, let another take his position, sababu ameanguka from, amekuwa apostle lakini ameanguka na ameondoka. Kwa hivyo nafasi ikachukuliwa na mwingine to fill the gap. Lakini acha nikuonyeshe jambo, maandiko inasema hivi, hawa wapendwa walipoleta ripoti mbaya, God consumed them. Na wengine ambao waliinuka kuwatetea ama kana kwamba wamlaumu Musa. Musa akaomba ombi moja, baada ya kuambia wale watokee wakakaidi na wakaongea with arrogance. Musa akaomba ombi moja, akamwambia Bwana, usisikie maombi yao. Na kisha walipoendelea kumprovoka akasema, if these people won't die natural death. Akaomba ombi akasema, na kama Bwana, hii nini haifanyi?
Akasema ama kama dunia itafungua mdomo wake na iwameze. Na maandiko nasema immediately alipomaliza kuomba hivyo, ardhi ikafungua mdomo wake. Ndio kuna pastor alituambia ardhi iko na mdomo. Iko na ni mdomo ama ni
Shida ni ile
Na pastor mwingine akatuambia kama unaona si kama uamini, siku moja wakati utaukanyanga ndio utajua. Kwa hivyo hao wakakanyanga ule mdomo wa ardhi. Maandiko yanasema ikafunguka. You can restart. Ikafunguka na ikawameza. Moses was very wrath unto the Lord. Was very wrath and said unto the Lord, respect not thou their offering. Usikubali hizo chetezo wameshika, usikubali dhabihu zao. Akawaambia sijawahi chukua kitu. Akawaambia hata usisikie, neither have. Next verse. Na kwa hivyo alipoomba hivyo, maandiko inasema ardhi ikafungua kinywa chao na ikawameza. Na hiyo story ikasahaulika. Wote hao watatu na wengine 250 they were consumed. Sababu Mungu ni moto ulao. Wajua mara nyingi watu tunajua Mungu dimension moja, lakini Bwana ni wa pande zote. Acha nikuonyeshe jambo hapa. Wakati ile nafasi Mungu amekupea, kuna kitu Mungu anatuonya kwamba ufanye kwa bidii kile amekupea bila kusikiza sauti zingine. Critics will come, watainuka na wata criticize kitu inafanana. Kama Musa, hujatufikisha kwa nchi, lakini wewe jiepushe nao. Kuna watu ambao waliingia kwa shida sababu ya kule kutamani kudhana kusikiza. Kuna watu hawakuangamia pale, but they perished sababu ya kuunganika tu vikao. Ndio maana inasema amebarikiwa mtu ambaye atembei kwa njia ya wasio wenye Mungu, ungodly, wala asimami kwa njia za wale ambao wenye mzaha, wala aketi vikao. Yaani ni kwamba huyu mtu amebarikiwa mwenye hajihusishi na watu waovu, ambaye asimami. Huyu unakuja hivi tuko light, unamsimama anapita, ambaye aketi kusikiza bidhaa ama kuketi kwa vikao fulani, huyu mtu amebarikiwa. Wajua inakwambiaje? The opposite is true, kwamba amelaaniwa yule ambaye anaketi hizo vikao. La laana ndio hii ambayo tumesoma hapa. Acha nikuonyeshe vile laana inafanya. Hebu tupeleke ile Jeremiah chapter 48 verse 10, inasema amelaaniwa curse the man yule ambaye, kama kuna watu najua maandiko yanasema amelaaniwa, kitu ya kwanza ni yule ambaye anaweka tumaini kwa mwanadamu, na ingine ni hii ambayo tumesoma, yule ambaye anafanya kazi ya Bwana deceitfully, ama kwa mikono milegevu, ama kwa uongo. Unajua unaweza fanya jambo na ukaona kile unafanya, Mungu akiangalia unamdanganya kwa moyo. That is not your potential. Ama kile unafanya vile unafanya, there is a lying spirit inside of you. Anasema huyo mtu amelaaniwa tayari, anafanya kazi ya Bwana, lakini kile kina manifest kwa maisha yake si baraka. Na wapendwa wa Kisenoa anasema mimi napitia vita, na tunajipea moyo. Mtu yule ambao uko na matunda ndio unapigwa mawe mengi, jitie moyo. Ni kweli, lakini inaweza ikawa ni opposite pia. Mwingine alisema kabla hujasema hivyo, angalia kama wewe ni nyoka, sababu mtu pia anaweza pigishwa mawe sababu uko na nyoka. Na wewe unatuambia ni matunda. Na so kama ni opposite inakuwa ni, na hata nikwambie ukweli, mara nyingi tuna watu wengi Mara nyingi, lakini shukuru Bwana, hii haitatupata hapa sisi. Hatutatumikia Bwana bila kujua whom we are serving. Kila mara ukitokea kumtumikia Bwana, utakuwa unajua yule ambao unamtumikia. Sasa niwaambie ukweli wapendwa. Ona mimi ukiona nikisimama hapa nihubiri, huwa nimeomba. Kama ni Jumapili mara nyingi hata naweza lala wanao ama nisilale kabisa. Sababu sitaki nisimame hapa nihubiri kile najua ama nihubiri vitu nataka sikie Mungu anasema nini. Na so wakati mwingine we can deceive ourselves. Kama Bwana anasema ujiandae kabla hujamtumikia, jiandae ndio utokee vizuri. Kama ni kusabu, take time pray. Kile ambacho anataka ufanye, fanya kwa bidii kwa moyo wako. Ukiwa unajiuliza, je, Bwana angekuwa hapa akinihukumu? Angeniambia well done, good and faithful servant. Sababu Mungu ataangalia moyo, si kile. Unajua Anania na Safira walitokea. Na naamini hiyo pesa ilikuwa nyingi. Lakini wakati Paulo Apostle ameangalia Peter, akasikia moyo wake umekwazika, akajua something is not right. Kwa nini umekwazika na pesa hii? Ni pesa nzuri. Akamuuliza, is this all? Jambo rahisi. Hata angesema si yote, kuna mambo yametupata, tusamehe. Akamwambia, that's all. Akawa triggered. Mwambie mbona unadanganya roho wa Mungu? Wakati ameondoa jukumu kwake ikaingia kwa Roho Mtakatifu. Unajua inaitwa Matendo ya Mitume, lakini ni matendo ya Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana. Na unakumbuka ni wakati kanisa imezaliwa. Kwa hivyo Roho wa Bwana anajionyesha dimension zote. Kwamba si kuongea na tongues to it goes beyond. Si kuponya watu na kivuli pia. Yule Mungu ambaye is a life giver, he is also a killer. Ana execute judgment. Anachukia uongo. Hapendi kudanganya Roho wa Bwana. Lakini shukuru Bwana, hii neema imetusaidia sana. Wapendwa, wanadanganya na sababu Yesu anatuombea. Anasema mpe time, mkubalie tu akuwe na wakati, msaidie, acha tu asaidike. Tunahifadhika. Lakini angalie, anasema huyu mtu ambaye afanya kazi ya Bwana anaangukia laana. Na anasema pia yule ambaye, acha nitafsiri, yule ambaye hajui spiritual warfare amelaaniwa. Na tafsiri maandiko. Yule ambaye wakati nasema hii si ya kwa sababu ni ya kuua, nasema Mungu na wewe umhurumie, acha hurumie hiyo. Maandiko inasema huyo amelaaniwa. Yule ambaye anaweka upanga wake ambao ni wakati wa kupigana vita. Wajua, acha nikuelezee, acha nikutafsirie vizuri. Inasema yule ambaye wakati umekuja hapa kupigana vita, wakati wa kesha analala. Sababu Bwana anatarajia upigane vita, uwe kila cha kuua, ndio uende ile safari anataka ufike. Na kwa hivyo wakati ambao hujafanya kile ambacho kinahitajika, unafanyika kama huyu Sauli ambaye amespare King Agag. Kwa hivyo hiyo inakwambia mpendo, you must go on, no on dimensions of God. Usidanganywe na mtu. Kama upigani vita, nowhere you are going. I can guarantee you na nikupee maandiko. Apostle anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri. Unafikiri alikuwa anapigana vita gani? Spiritual warfare. Maandiko inasema kupigana kwetu si kwa mwili na damu. Alafu inasema the weapon of our warfare are not carnal, they are mighty in God. Only the fighters watafika kwa hatima yao. Mtu akishindwa na vita, he becomes a victim. Na upigani, sikia, hautapigana vita na unyonge unyonge ama based on your nini limited knowledge. Ulimwengu wa roho si ya vijana, ni ya spiritual giants ambao na hakuna kudanganya. Hawezi ukasimama and bind your devil. Ataangalia hiyo binding inatoka wapi, Iko na connection na spirit ama imetoka kwa kichwa? Kama ni kwa kichwa, hiyo shetani akipata nafasi ya mpendwa, maandiko inasema aliomba amsiage. Unajua kusiaga kama ngano, that is the level, yani ile list anaweza omba apate nafasi kwa maisha ya mpendwa. Ngano, hata si unga ya mahindi, ngano, hiyo ndio level, the least anaombaga. Lakini Yesu anasema, hajasema nimemkataza, nimekuombea imani, ukuwe na imani. Kwa hivyo kama unajua hiyo ndio level, nini itakupea comfort ya kusema sasa wewe shetani sawa, wewe kupita. Na wewe ukipatana naye unafaa umsiage mara 10. Sababu yeye akipata hiyo opportunity na afiti mpaka maandiko imekuandikia. Na kwa hivyo hatuwezi kaa careless bila kujua kile ambacho wale ambao ni waovu wanafanya ama kile ambacho wanatufanyia. Na kama utajua hivyo, utakaa spiritually alert. Watu wakilala wakislumber, the enemy wanapata nafasi to attack. While men slept, ni wakati wamelala ndio anapataka nafasi, ndio anapata nafasi. Lakini bora watu wako spiritually awake, ana nafasi, tunamzuia sababu tuko na huo uwezo. Amen. Na mimi nimekuja kushawishi mpendwa, haya majira tembea ukiwa loaded, tembea ukiwa umejaa Mungu. Serve God with all your heart. Pray, do what you need to do. Utaenda mbali sana, utafika hatima yako despite the resistance. Lakini kama tutalemewa, tulemewa na maombi ile ambayo Bwana ametuambia we pray always. Wewe unafikiri kwa nini Yesu alisema men ought to pray always? Kwa nini ambao ametupea a weapon anasema it's not carnal, they are mighty in God. Yatufanyisha kazi. Na kwa hivyo anasema wakati ni wa vita, you turn your back against the enemy and you fight. Simaanishi unamuonyesha mgongo. Namaanisha you switch to the spirit, you do what is necessary. Unaomba kama ni maombi ya vita, kama ni ya baraka you bless. Amen. You kill what need to be killed and you spare what need to be spared, kulingana na neno la Bwana. Maandiko inasema huyu Musa alipoomba hivyo akasema Bwana usikie maombi yao, na akasema kama nchi anasema hao watu hata wasikufe kifo cha kawaida, acha nchi ifungue kinywa chao iwameze. Maandiko yanasema alipomaliza tu, kabla akimaliza kuomba hiyo maombi, ardhi ikafungua kinywa chake na ikawameza. Nini imesababisha maangamizi ya hao watu wote? The sin of rebellion, dhambi ya kutotii. Dhambi imeanza na kucriticize. Criticize mtu wa Mungu. Acha niseme hii statement moja alafu nimalizie hapo. Siku moja nilisoma kitu na nikaona hiyo, nilipoletewa exam sikuwa nafikiri kama criticize ni ya maana sana, lakini nilijua ni ya maana sana. Ile exam niliambiwa nifanye ni criticize kulingana na ule mtu, zile critics alikuwa amepeana. Mambo alikuwa anajiita Jensen Macklin something. Siku natarajia kama kila ame criticize inaweza ulizwa, nikajua oh, kumbe critics huwa wana nafasi yao. Lakini kwa hivyo hata mtu ukiona ana criticize usivunjike moyo, anafanya kazi yake, it is allowed. Lakini kwa ufalme wa Mungu ni hatari sana. Imagine mtu anasimama ana criticize ministry, kile papa ametupea tufanye, amefanya 50 years, mwingine anasimama criticize.
So maandiko yanatuambia hivi, Musa akaomba akamwambia, akasema acha wasife kifo cha kawaida, acha ardhi ifungue kinywa chao. Kama ardhi itafungua, na akimaliza ikafungua kinywa na ikawameza, na story ikaishia pale. Why? Because of dishonor ya kile ambacho Bwana ameheshimu, sababu ya kutoona ama I don't know what kind of spirit is this. Lakini watu ambao Bwana alikuwa amewapea nafasi wamtumikie, nataka uone hawa, they are not the heathens, ni watu wa Mungu, wako na kola, wako na chetezo, wanatoa dhabihu mbele za Bwana, ni makuhani. Lakini makuhani wakageuka, wakaacha ile nafasi na wakaanza kukaa kinyume na mtumishi wa Bwana. Wakasema hata sisi ni makuhani, sisi Bwana ametuita. Lakini Mungu akaonyesha watu, hata kama amekuita, ranks ni tofauti. Amen. Akaonyesha ranks ni tofauti. Umeitwa, but ranks are different. Musa akaomba ombi moja, Bwana akaiheshimu. Na wakaacha ile nafasi ambao, unajua maandiko yanasema kuna malaika walikuwa wamepewa nafasi kubwa mbinguni, lakini walipoasi hiyo nafasi ilipotea, there was no place for them anymore, sababu ya kuasi. Na mimi nimekuja kukushawishi mpendwa majira haya kwamba hata ukiona watu wanakaa kitu hapo, jiepushe, kimbia, toroka kitu ambacho itakuingiza kwa shida. Usikubali. Usikubali. Kuna wakati mmoja, nataka usome na mimi ni pasa wako. Wakati mmoja watu wengine viongozi waliniita wakaanza kunikamwambia, wajua mimi, nikamwambia wajua mimi huwa siongeleleangi watu wa Mungu hata kama ni nani. Na hivyo nikamaliza hiyo nini na nikaenda. Ni rafiki yangu, huyu mwingine pia rafiki yangu, lakini mimi siongeleleangi watumishi wa Mungu hata kama ni nani. Na hiyo nikamaliza hivyo nikaenda zangu. Na mambo mengine ni kama mtego itatuingiza kwa shida ambazo hazifai. So badala yake unajiondoa na utembea kwa ile njia za Bwana. You need wewe kile ambacho ni kuona Mungu, naye Bwana anaonekana kwa maisha yako. Sema amen. Kwa hivyo hii jambo moja nataka nisisitize ni kwamba kila kazi ambayo unafanyia Bwana, Bwana hakukuita in a light note. Hata kama inakaa chini, ifanye kwa bidii. It is not a light thing that the Lord has chosen you. Nasema it is not a light thing kwamba Bwana amekufanya ukuwa hapa Nyali West majira kama haya. Kila wakati ukikuja, jihesabu kuwa mtumishi wa Bwana. Na ukiwa mtumishi wa Bwana, anapenda vile ndiko ni ametuambia leo, mahali popote unatembea, tembea kama mtumishi wa Bwana, hata kama huonekani na yeyote. Sema amen.
Amen.
Behave like a servant of God, hata kama hakuna mtu anakuona, hata kama hakuna mtu anakujua. Na utaona hizi baraka za Mungu mahali popote zikuandama. Na shetani anajua kuwaibisha watu. Wengine anaangalia, hakuna mtu ananiona, unafanya kitu ambacho Mungu anakuona. Na what happens kwamba wakati unakuja kuomba shetani anakuincite. Sasa nikuonyeshe kitu aimalize hapo. Shetani kile wanafanya huwa anakuja. Wajua in Genesis alikuja akawaambia, did God really say? Mungu alisema usikule. Mungu akamwambia hata kunguza. Akamwambia, acha nikwambie basi, ukikula utafanana na Mungu. Lakini maandiko yanasema Mungu aliumba mwanadamu na mfano wake, tayari anafanana. Akasema anaweza fanana na Mungu. Hakula. Akadisobey.
Nini anatafuta? Kila anatafuta tayari ako nacho. Na hivyo ndivyo shetani anakuja, anakuonyesha kitu ambacho hakifanani, lakini you have the real thing. Lakini naomba Bwana atusaidie, we overcome everything. Sema amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, unisaidie nikashinde majaribu yote, nikasimame imara. Haya majira sitaondoshwa na chochote, nami nitasimama na nitakutumikia na nipokee baraka zako siku zote za maisha yangu. Sema hakuna laana itawahi nifuata, hakuna mtego ambao umewekwa mbele zangu ambao utafaulu, hakuna silaha ambayo imeandaliwa na kinyume na mimi itafaulu, kwa jina la Yesu Kristo. Nipe neema Bwana, nikakutumikie kwa uaminifu na nikaone baraka zako kwa jina la Yesu Kristo. Naomba na kupokea. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Napenda tuchukue sadaka zetu nzuri, tumwabudu Bwana jioni ya leo. Kwa sadaka zetu nzuri. Count it 2A NYALI West.
Highlight. Reflect.
Ninapo na sadaka yako mbele za Bwana kwa tena. Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo, bariki kila mmoja wetu, panua mipaka yetu, nimekuomba. Jinsi hawa watu Bwana wamekuheshimu, naomba kwamba hakuna mmoja shetani atamtorosha, hakuna mmoja ataangukia mtego ambao ni wa ibilisi, hakuna mmoja Bwana ambaye atakosa kufika hatima yake. Naomba kwa jina la Yesu Kristo ukatie nguvu mpya sisi wote na ukafungue milango mikubwa, kwamba Bwana tutaona mambo jinsi unavyoyaona, kwamba tutatisha mawazo yetu yalingane na ingiliane na jinsi neno lako linasema. Shukuru kwa maana umesikia na umetenda. Kubali dhabihu zetu na utubariki sisi wote Bwana, kila mmoja akaone baraka zako kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Naomba mtolee Bwana. Maana Bwana.